Muungano wa wanawake katika kaunti ya Mombasa umetaka serikali kushughulikia kikamilifu na kusaidia kupatikana kwa suluhu ya kudumu kuhusiana na tatizo la mihadarati. Wanawake hao wameghadhabishwa na utumizi wa mihadarati wanaosema umechangia pakubwa utovu wa usalama ambao na wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji. Aidha, wametaja ukosefu wa kazi kama mojawapo ya sababu na kuiomba serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa kuhakikisha wanatoa nafasi zaidi za ajira kwa vijana haswa kwenye miradi ya serikali. Aidha, wazazi pia wametakiwa kuhakikisha watoto wamepata masomo na mafunzo ya taaluma mbalimbali haswa masomo ya kiufundi ili kuweza kujipatia ajira katika sehemu hiyo maalum ya viwanda.
Uziwa wakiwa katika ile tender age ambaye hawawezi kujizuia, na hiyo imewaathiri. Jambo lingine, hakika ugumu wa maisha. Maana mama wa Mombasa ama mzazi wa Mombasa wengi ni wale ambao wanapata chini ya 10,000 kwa mwezi, na unapata huyu mtu ana familia, ana mke na watoto kama ni mume.
Kwanza hao wa insecurity ni watoto wadogo sana, si ati huwa ni watu wazima, ni from the age of 12 kuendelea, na ukiangalia hiyo ni age yenye bado inaenda shule. Sasa hapo tutasema kuna mahali hakujatiliwa mkazo, na hiyo ni government isaidiane na wananchi na serikali yenye iko katika county levels.
Ningelisema serikali yetu ijukumike zaidi, iingie mashinani, kwa sababu hawa watoto ambao unasikia hawaendi shule ni kulingana na ile hali ya wazazi vile wako. Mimi kama Mama Zipora ningeomba serikali ifanye kuwa hizi shule watoto wasome bure, watoto waangaliwe uniform wapewe bure.